Oh, basi wacha tuende kupata story ya bidada ambaye ni bidada ambaye kulingana na tabia zake ambazo zilikuwa nzuri, basi bidada akajikuta kwamba amekuja kuachiwa urithi wa pesa ambazo zisizokuwa za kawaida kwa sababu ya tabia zake nzuri na sababu ya tabia zake ambazo zilikuwa zinawapendeza watu. Basi bidada alijikutanga kwamba amemsaidia mzee ambaye alikuwa ni mgonjwa. Basi bidada akajikuta kwamba baada ya kumsaidia mzee, basi ikakuwa ni kama funguo ya maisha yake. Basi bidada wetu akajikuta kwamba amekuja kufanikiwa kimaisha, basi na kuenda na kupata pesa ambazo zisizokuwa za kawaida. Basi na baada ya kufanikiwa kimaisha ama kuachiwa urithi za mali za huyo mzee, basi na pia kijana huyo mzee basi akakuja akajikuta kwamba amempenda huyu bidada wetu. Basi wacha tuende kupata story yetu yote mzima. Basi na kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na channel yetu, usisahau kushare, kusubscribe na comment, utakuwa umetisha sana sana. Tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Kenya, Tanzania, Congo, Burundi, Mombasa, kila mahali, Somalia, kila mahali. Big up sana na muendelee kutufuatilia na kututia nguvu. Basi na kama unatufuatilia ukiwa YouTube, basi usisahau kwenda pia TikTok ili uweze kupata movie zetu. Basi wacha tuendelee na movie yetu. Basi kuna huyu dada ambaye alikuwa anaingia kwenye mjengo, basi na kwenye mjengo tunampata huyu mwanasheria ambaye alikuwa na hii familia ambayo alikuwa anakuja kuacha video ambayo ilikuwa imewekwa, video ambayo mzee alikuwa ameacha kama video ambayo watakao gawanya nayo urithi. Basi baada ya kupozi hii video alikuwa anawafahamisha kwamba hii video vile ambavyo alikuwa ametuelekeza kwamba wakati mtaangalia hii video, basi baada ya hapa ndo tutakapokuja na video ambayo itakayo wapea directions za kupewa urithi. Basi akaanza na kumfahamisha kijana wake ambaye anaenda kwa jina la Liam na kumfahamisha kwamba kijana wangu ni mtu ambaye umenisupport sana kwenye wakati wangu ambao nilikuwa ni mgonjwa. Basi wewe pamoja na bidada ambaye anaenda kwa jina la Olivia ni watu ambao umenisaidia sana, basi na siwezi wasahau. Basi na najua kwamba Olivia ni mtu ambaye si wa hii familia yetu, lakini najua kwamba ni Olivia ni mtu ambaye amenisaidia sana wakati nilikuwa naumwa. Basi nataka Olivia akae hapa nyumbani kwangu kwa muda kama wa mwaka moja. Basi na sitaki mtu amsumbue, na nataka afanye kila kitu ambacho yeye anatamani kukifanya. Basi hiyo ndio itakuwa kitu ambacho nataka mfanye kwa huu mwaka mmoja. Basi na baada ya Olivia kukaa hapo nyumbani kwangu mwaka mmoja, basi akuwe anafanya kila kitu ambacho anatamani kufanya. Basi na baada ya hapo ndo nitakuja ama nitawapea video ambayo itakawa direct vile ambavyo mtakavyo gawanya mali. Basi huyu mama ambaye kwa jina la Adora ni mama ambaye alikuwa hataki kumuona bidada wetu Olivia hapa ndani, kwa sababu ndio alikuwa mke wa Chifu Vincent. Basi huyo mama Adora akaanza kukataa sana kwamba alikuwa atamani bidada wetu aweze kukaa hapa, lakini mwanasheria akamfahamisha kwamba kama mnataka muweze kupewa urithi, basi itabidi mkubaliane na mambo ambayo Chief Vincent alikuwa ameyaacha. Basi mwanasheria akawafahamisha hivyo, na ni mwanasheria ambaye alikuwa anatendea kila kitu wake. Basi na akamchukua bidada wetu Olivia basi na kuenda naye. Basi wakati jamaa wetu alibaki na mamake ambaye anaenda kwa jina la Adora, basi akaanza kumfahamisha kwamba hatuwezi pingana na kitu ambacho baba alikuwa anatamani kifanyiwe, basi itabidi huyu bidada akuje kukaa hapa. Lakini mamake akamfahamisha kwamba huyu ni mtu ambaye sio wa familia yetu, basi haruhusiwi kuja kukaa hapa. Lakini kijana wake akamfahamisha kwamba basi anafaa kuja kukaa hapa kwa sababu hicho ndio kitu ambacho baba alikuwa anatamani kabla hajafariki. Lakini mamake alikuwa hataki na alikuwa hataki kusikia hizo story. Basi walikuwa wanabishana, lakini jamaa wetu akamfahamisha kwamba kama hutaki akuje hapa, basi itabidi ukubaliane na matokeo, basi hakuna kitu ambacho utakuwa umeachiwa. Basi baadaye mama wetu Adora akakuja kupatana na mfanyakazi wake ambaye anaenda kwa jina la Ngozi. Basi ni watu ambao huwa wako na roho ambazo zinaendana, kwa sababu dada yetu Ngozi pia ni mtu ambaye ako na roho mbaya sana, kwa sababu ni mfanyakazi ambaye anamuheshimu sana mama Adora, kwa sababu ni mtu ambaye ndo aliyemuita hapa ndani. Basi Ngozi ni mtu ambaye anamheshimu sana mama Adora. Basi akaanza kumfahamisha kwamba yeye amwache akuje, lakini yeye atashughulika na yeye. Basi baadaye jamaa wetu Liam akakuja kuongea na rafiki yake na kumfahamisha kwamba yeye alikuwa ametoka zake Uingereza na baada ya kurudi amepatana na mdada ambaye anafaa kuja kukaa hapa nyumbani kwao kwa muda wa mwaka moja. Basi baadaye mamake pia alikuwa anajaribu kupigia mwanasheria ambaye alikuwa anafanya huko kwenye bank ambayo ilikuwa na pesa za mume wake na kumfahamisha kwamba anataka awekewe kama milioni 5 kwenye akaunti yake, lakini akafahamishwa kwamba ni kitu ambacho hakiwezi wezekana kabla huyo bidada wetu hajakuja kukaa hapa hiyo mwaka moja, basi hawezi kufanya kitu ambacho anatamani afanye. Basi baada ya kufikiria akajiambia kwamba basi itakuwa tu sawa kumruhusu huyo bidada wetu akuje kukaa hapa ndani, lakini akuwa anamfanyia vituko hadi huyo bidada mwenyewe amue kutoka hapa nyumbani kwao na aende kusema kwamba wanafaa kupewa pesa ambazo zinawastahili, kwa sababu yeye anaamini kwamba bidada wetu Olivia ni mtu ambaye haruhusiwi kupata kitu chochote. Basi baadaye akachukua simu na kumpigia mwanasheria na kumfahamisha kwamba amekubali bidada wetu Olivia akuje kukaa hapo mjengoni. Basi baadaye akakuja kumuita Olivia na kumwambia kwamba ataenda kukaa hapo, lakini Olivia alikuwa anakataa kwa sababu alikuwa anamuuliza, je, itakuwaje sasa nitaenda kukaa na mke wake pamoja na kijana wake? Basi anamwambia ya utaenda kukaa na wao, lakini Olivia anamfahamisha kwamba mimi nawaogopa kwa sababu naamini kwamba wanaweza nifanyia kitu chochote, lakini mwanasheria akamfahamisha kwamba hakuna kitu ambacho wanaweza kufanyia kwa sababu kabla hiyo mwaka moja haijaisha hakuna kitu ambacho wanaruhusiwa kutumia kwa sababu kila kitu imefungiwa. Basi hadi wewe mwenyewe ukubali kwenda kukaa hapo ndani ndo wanaweza anza kutumia kitu chochote. Basi bidada wetu baada ya kufikiria sana akaamua pia yeye akuje tu kukaa hapa mjengoni. Basi baadaye bidada wetu wakakuja na mwanasheria ili bidada wetu akuje anze kukaa hapa kwenye mjengo rasmi. Basi na baada ya kufika akapatana na wao walikuwa wanamsubiria. Basi baada ya kufika mwanasheria akawafahamisha kwamba kama vile ambavyo mlikuwa mmeona Chief Vincent vile ambavyo alikuwa amesema, basi itabidi mkae na bidada wetu Olivia hapa kwa muda wa mwaka mmoja ili muweze kuruhusiwa kutumia kila kitu vile ambavyo mnatamani. Basi baadaye bidada wetu akaambiwa kwamba inabidi aheshimu kila kitu ambacho atakachoambiwa. Basi jamaa wetu Liam akamfahamisha Ngozi kwamba achukue kila kitu cha bidada wetu na aende kumuonesha mahali ambapo atakuwa anapumzika. Ukizingatia kwamba bidada wetu Ngozi ni mtu ambaye amekubali bidada wetu akuje hapa ndani lakini hamtaki, basi akaanza kumfahamisha kwamba yeye hamtaki, basi itabidi apambane na hali yake na siwahi muitisha kitu chochote kwa sababu yeye si mfanyakazi wake. Basi bidada wetu yeye ni mtu ambaye hana roho mbaya maana nia mbaya na mtu yote. Basi baadaye Ngozi akakuja kupatana na bosi wake na kumfahamisha kwamba yeye ni mtu ambaye hatafanya kitu chochote ambacho bidada wetu atakuwa anatamani kufanya kwa sababu yeye si mfanyakazi wake. Basi mama Adora pia akamfahamisha kwamba hata mimi nataka hivyo, basi nataka tumfanyie vituko hadi yeye mwenyewe atamani kutoka hapa ndani. Basi walikuwa wanapata chakula lakini walikuwa wanatamani wakule bila bidada wetu Olivia, lakini jamaa wetu Liam akakuja kumchukua bidada wetu ili waende kupata chakula wote kwa sababu walikuwa watamani akuje akule. Lakini wakati alikuja bidada wetu akakuja akapata kwamba alikuwa amefanyiwa madharau, basi akaandikiwa maneno ambayo yalikuwa si mazuri. Basi alikuwa ameandikiwa maneno ambayo ilikuwa yenye madharau sana, na hii ni kazi ambayo ilikuwa ya bidada wetu Ngozi pamoja na mamake ama mdozi wake ambaye kwa jina la Adora. Basi na wakati bidada wetu alikuwa amelala, bidada wetu Ngozi tena akakuja akaanza kumwagia maji hapo kwenye dirisha kwa sababu bidada wetu alikuwa hajafunga dirisha. Basi na Ngozi hiyo akatumia hiyo nafasi kuja kumsumbua bidada wetu kwa sababu hiyo ndo kazi ambayo alikuwa amepewa na mama Adora. Basi Adora ni mtu ambaye huwa anamfanyia bidada wetu Olivia vituko kila mara, na wakati anaulizwa na kijana wake, lakini anasema kwamba kijana wake asimtetee kwa sababu ni watu ambao wajuane, ni mtu ambaye si wa familia yao na hajui kwa nini Liam basi anakubali kumutetea. Basi baadaye bidada wetu Ngozi akakuja kuanza kupiga story na mlinzi, basi na kumfahamisha mlinzi kwamba yeye hampendi huyu bidada Olivia hata mara moja, basi na anatamani kila mara akimuona basi amfanyie kila kitu ambacho ni kibaya. Lakini mlinzi akaanza kumfahamisha kwamba wacha kumfanyia mtu ambaye humjui, mtu ambaye hakujui, hajawahi kufanyia kibaya, wacha kumfanyia kibaya kwa sababu siku moja hivi vitu ambazo unamfanyia basi zitakuja zikurudie kama mara 10 yake. Lakini Ngozi akamfahamisha kwamba yeye hakuna kitu ambacho kinaweza mpata kwa sababu yeye ni mtu ambaye akona ukaribu sana na Adora, kwa sababu Adora yeye ndio mtu ambaye anafaa kumiliki hii nyumba hapo baadaye. Lakini mlinzi akamfahamisha kwamba hizo tabia ambazo unaendekeza si nzuri. Basi baadaye jamaa wetu Liam alikuwa anaongea na rafiki zake basi na kuwafahamisha kwamba hapa nyumbani kwao kuna pisi ambayo ni kali sana, basi na hiyo pisi huwa inamu Kazia, basi huwa inakataa kumpea nafasi. Basi baadaye bidodo Olivia alikuwa anaanika zake nguo. Basi hapo hapo Adora akakuja na kumkatia kwamba kwa sababu Adora ni mtu ambaye anaonesha roho mbaya kwa bidodo wetu Life, basi huwa cash, huwa hafichi kitu chochote kwa sababu anaamini kwamba Olivia hakuna kitu ambacho anaweza mfanyia. Basi Olivia ni mtu ambaye hananga maneno mengi, hana roho mbaya na mtu. Basi hapo hapo jamaa wetu ikabidi akuje na kuanza kumtetea tena bidada wetu Olivia. Basi akamfahamisha mamake kwamba hicho kitu ambacho anachokifanya si nzuri. Basi baadaye mamake akaenda na jamaa wetu akaenda kumwangalia Olivia na kumwambia kwamba samahani kwa kitu ambacho mamangu ameweza kukufanyia, lakini usikasirike, wewe ona tu kama ni kitu ambacho ni cha kawaida. Basi baadaye jamaa wetu tena akakuja kumfuata bidodo wetu Olivia na kuanza kupiga na story, kwa sababu ni jamaa ambaye ameshamkubali bidodo wetu Olivia kwa muda mrefu sana, lakini ni nafasi ndo ambayo hajaipata ya kumfahamisha bidada wetu ni jinsi gani ambavyo anavyomkubali. Basi bidada wetu Olivia pia alikuwa anaanza kuona ukaribu ambao jamaa wetu anauleta sio wa kawaida. Basi bidada wetu ameshaelewa mchezo wote, lakini hawezi kuwa mtu wa kwanza kufunguka. Basi bado anasubiria jamaa wetu at least aendelee endelee na afike mahali. Basi jamaa wetu pia alikuwa hajakata tamaa ya kuendelea kumfukuzia bidada wetu. Basi na siku nyingine bidada wetu wakati alikuwa anasoma zake vitabu hapa, basi bidada wetu Ngozi pamoja na Adora wakakuja na kuanza kumfunika na kuanza kumfanyia vituko, kwa sababu ni watu ambao wanapenda kumchonoa kila itwapo leo. Basi hapo hapo jamaa wetu tena akakuja na kuanza kumtetea bidada wetu, basi na akawafahamisha kwamba wakiendelea kufanya vitu ambazo wanazozifanya basi itabidi aite mwanasheria na kumuambia kila kitu ambacho wanachokifanya. Basi baadaye akamfuata tena bidada wetu Olivia ili aanze kumwambia tena sorry na kuweza kumtia moyo na siweze kukata tamaa, ingawaje vitu zote ambazo wanazomfanyia, lakini aendelee kukua nguvu basi na kuendelea kuwa na nguvu, basi asikate tamaa. Basi jamaa wetu akakuja kwanza kuongea na bidada wetu na kumfahamisha kwamba ingawaje kila kitu ambacho unachofanyiwa, lakini mimi niko na wewe na siwezi kuacha, basi endelea kukua nguvu, basi najua kila kitu ambacho anachokufanyia, lakini wewe usijali, basi endelea kukua nguvu. Basi leo ni siku nyingine, wakati bidada wetu alikuwa anaoga, hapo hapo Ngozi tena akaenda akaanza kumfanyia bidada wetu vituko. Basi akakata maji kila mahali na kukata stima ili tu aweze kumchongoa bidada wetu Olivia. Lakini kwa bahati mbaya manzuri, wakati bidada wetu alikuwa ameshakatiwa maji na stima, basi jamaa wetu akakuja na kurudisha stima. Lakini wakati alirudisha stima akampata bidada wetu alikuwa hajavaa kitu. Basi jamaa wetu akaona hilo shape. Baada ya kuona hilo shape ndo akaendelea kuvutiwa na bidada wetu Olivia. Basi wakati bidada wetu Olivia alimaliza kuoga, basi akakuja kumwambia jamaa wetu asante na pole kwa kila kitu ambacho kimeweza kutokea. Basi jamaa wetu alikuwa anajua ni wakina nani ambao waliweza kufanya hicho kitu. Basi Ngozi akakuja kumwambia mdozi wake kitu ambacho amemfanyia. Basi Adora pia akaenda kumpongeza na kumwambia kwamba nataka uendelee kumfanya hivyo ili aweze kutoka pandani. Basi Ngozi pia ni mtu ambaye alikuwa anajipongeza kwa kila kitu. Basi baadaye mdodo wetu Olivia ni mtu ambaye anaga mbaya na mtu, basi akakuja akaanza kuandaa chakula. Hapo hapo jamaa wetu pia akakuja wakaanza kusaidiana kuandaa chakula, kwa sababu jamaa wetu ni mtu ambaye anamkubali sana bidada wetu Olivia. Basi bidada wetu Olivia tena alikuwa anataka mfanyie bidada wetu vituko, lakini hapo hapo mlinzi akakuja na akamfukuza Ngozi. Basi hapo hapo mlinzi akaingia pia ndani na kwenda kuwafahamisha na kuambia kwamba hiyo chakula ambalo wanalopiga basi linanukia vizuri. Basi mlinzi pia akalisifia na baadaye yeye akarudi zake kwenye basi na akarudi mahali ambapo yeye anafanyia kazi. Basi baadaye jamaa wetu Olivia leo alikuwa kuna kesi kwamba bibi wetu Olivia amechukua pesa ambazo zisizokuwa zake ama pete ambazo na mikufu ambazo zilikuwa za dhahabu za mamake na jamaa wetu Liam. Basi hapo hapo Ngozi pia akasema kwamba ni ukweli na akawapeleka hadi chumbani kwake, na ndio mtu ambaye alikuwa amepanga hizo mipango zote. Basi hapo hapo mamake pia akaanza kwamba bidodo wetu ndio mtu ambaye atakuwa amechukua hizo pesa, kwa sababu hizo vitu ambazo zilikuwa zimepotea basi wamezipata chumbani kwake. Basi akaanza kujitetea, lakini jamaa wetu alikuwa hajaongea kitu chochote kwa sababu anajua kwamba hii yote ni mpango yao. Basi akawafahamisha kwamba wacha niite maaskari wakuje kufanya uchunguzi ili waweze kujua kwamba ni nani ndio mtu ambaye Kuwa amechukua hizo vitu. Basi Ngozi alikuwa anajua ukweli kwamba ni yeye, basi kabidi aanze kujitetea na kusema kwamba wasiite mtu yoyote, basi waache hiyo kesi iishe hivyo basi, na watajiri watajaribu kudili nayo wenyewe. Basi jamaa wetu akamchukua Olivia na kumfahamisha kwamba aende warudi zao. Basi ikabidi wakuje kukaa huku mahali ambapo ilikuwa eneo za mbali kidogo na nyumba, ili waanze kupiga story na kujua kwamba ni kitu gani ambacho watafanya ili waweze kukabiliana na hizi shida zote. Basi jamaa wetu akaanza kumuuliza bidada wetu kwamba ni kitu gani ambacho kiliendelea hadi bidada wetu akaweza kujuana na babake. Basi bidada wetu sasa akaanza kumuelezea jamaa wetu na kumpea story yote na kumfahamisha kwamba kuna siku ambayo babako alikuwa amekuja mahali ambapo nilikuwa nafanyia kazi. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafanya kazi kwenye duka la dawa. Basi baada ya babako kufika alikuwa anatembea kinyemelea. Basi baada ya mimi kumuona nilikuwa nimeshajua kwamba hali yake si nzuri. Basi na baada ya kuona kwamba hali yake si nzuri, alikuja akanunua dawa ambazo alikuwa ameagiza. Basi na baada ya kununua hizo dawa, basi alikuwa anatembea akinyemelea. Baadaye nikaenda nikamuuliza kwamba shida ni gani, basi akanifahamisha kwamba mimi nisijali, nirudi niendelee na kuuza. Basi siku nyingine wakati nilikuwa natoka zangu kazini, nikapatana tena naye, alikuwa amekaa mahali ametulia. Basi nikaenda tena nikamwangalia, na baada ya kuanza kuongea na yeye ndo nikajua kwamba hayuko sawa. Basi nikakuwa nakaa na yeye kila mara. Basi na hivyo ndo tulijuananga na babako. Basi baadaye Liam ameshajua vile ambavyo bidada wetu alikuwa na connection na babake, basi akaona kwamba haikuwa njia mbaya, lakini jamaa wetu alikuwa ameshavutiwa na bidada wetu, ingizingatia kwamba walikuwa wanaongea kwenye hisia sana. Basi akajikuta kwamba ameanza kumkiss bidada wetu, lakini hapo bidada wetu akajishtukia na kuanza kutoka mbio, kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa afikiria ama alikuwa ategemei kwamba jamaa wetu anaweza fanya. Ingawaje pia yeye kuna venye alikuwa anahisi, lakini alikuwa hawezi kubali kuonekana kama mtu ambaye ni wa hadhi ya chini. Basi baadaye bidada wetu akarudi kwenye mjengo na kumfahamisha jamaa wetu kwamba yeye anataka aishi, kwa sababu kila kitu ambacho anachokipatana nacho hapa ni vitu ambazo kwake inakuwa ngumu kukabiliana nazo. Basi lakini jamaa wetu akajaribu kumuongelesha bidada wetu na kumjulisha kwamba basi asiende na jamaa wetu hatawahi rudisha hizo story. Basi bidada wetu akakubaliana na yeye, basi na akakubali kubaki. Basi lakini wakati alikuwa anakaa akaanza kufikiria hilo kisi ambalo alilopigwa na jamaa wetu ni kisi ambalo pia yeye lilikuwa linajaribu kumusumbua, kwa sababu pia yeye anampenda jamaa wetu. Upande wa jamaa wetu pia ilikuwa ni hivyo hivyo. Basi baadaye jamaa wetu akaitwa mwanasheria na kumfahamisha kwamba hapa nyumbani kwao mamake ni mtu ambaye huwa anamtesa bidada wetu sana. Basi mwanasheria akawafahamisha kwamba wakiendelea hivyo basi itabidi mama Adora atoke hapa kwenye huu mjengo, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye anaendelea kuvunja sheria kama vile ambavyo walikuwa wamekubaliana. Kwa sababu wakiendelea kufanya hivyo basi itafika muda ama wakati ambao itabidi wa cancel kila kitu ya kuwapea urithi. Basi baada ya kusikia hivyo ikabidi mwanasheria pia aongeze mkazo. Baada ya mamake kusikia hivyo, mamake na jamaa wetu Liam, baada ya kusikia hivyo ikabidi yeye sasa ndo mtu ambaye atakayetoka hapa kwenye mjengo, kwa sababu asipokubali kutoka basi watakatazwa wote kuchukua share ambazo wako nazo kwenye mali za mume wake. Basi baadaye akakuja akafunga zake safari na kuenda nje ya nyumba kidogo ili aweze kuacha hiyo mwaka iweze kukatika, ili aweze kurudi na kuja kusikia vile ambavyo walikuwa wamepangilia mipango zote za mali. Basi akamwambia Ngozi kwamba aendelee kumtesa bidada wetu Olivia ili bidada wetu aweze kutoka hapa ndani. Basi baadaye jamaa wetu bado alikuwa anaendelea kuwatch movie pamoja na bidada wetu. Hao ni watu ambao wameshaanza kuwa karibu, lakini wakati ilikuwa anafika moment ambazo ni za kufanya hayo mambo ya watu wakubwa, basi wote wanajifanya ni kama walikuwa hawaangalii, ingawaje walikuwa wanaangalia. Basi wakati Ngozi anakuja kuwapea juisi, anampea jamaa wetu vizuri, lakini ikifika ni muda wa kupea bidada wetu anajifanya ni kama amemwagia kibati mbaya, na wakati anaanza kumfuta hiyo juice basi anajifanya ni kama anamfuta, kumbe anamugongelea ama kumchapa. Basi wakati jamaa wetu aliona akanotice kitu ambacho Ngozi alikuwa ame target, basi akamwambia kwamba kuanzia saa hii anataka aende chukue kila kilicho chake, basi na amefutwa kazi. Basi baadaye akakuja kumfahamisha mlinzi kwamba usinifute nje, lakini mlinzi akamfahamisha kwamba wewe hizo tabia zako ambazo hazikukuwa poa, alafu ulikuwa unizingatii chakula, basi itabidi tu nikutoe nje. Basi saa hii jamaa wetu Liam pamoja na bibi wetu Olivia ni watu ambao wanaishi kwenye hii nyumba peke yao. Basi wakaanza kunogesha hayo mabaya ambao walikuwa wanayaficha, ukizingatia kwamba Dada yetu pia anampenda jamaa wetu, ingawaje anaendelea kuficha hisia zake. Basi jamaa wetu hakuacha kwa sababu ni mtu ambaye huwa anahudhuria vikao, basi hakutuangusha. Basi siku ya leo alikuwa ametembelewa na rafiki yake. Basi baada ya rafiki yake kumwona bidada wetu Olivia, basi akashituka sana kwa sababu ilikuwa ni pisi ambayo ilikuwa imenyoroka, pisi ambayo ilikuwa iko na kila kitu. Basi akaanza kumuuliza mshikaji wake, je, wewe ndo mtu ambaye huwa anagonga hivi? Lakini jamaa wetu akamfahamisha kwamba yeye pia ni mtu ambaye amewahi jaribu lakini akakataa. Basi sasa hii ni marafiki peke yake. Lakini rafiki yake akamfahamisha kwamba hii ni mali ambayo imeiva, basi haufai kuiacha iende. Basi baadaye rafiki yake akaenda, basi na jamaa wetu akaendelea kuwa karibu na mdada wetu Olivia, basi wakaendelea kuzidisha ukaribu wao. Basi na siku ya leo ndo siku ambayo mamake alikuwa amerudi. Basi na baada ya kurudi akaanza kumfahamisha bidada wetu kwa nini alimfuta Ngozi kazi. Basi akaanza kumfahamisha bidada wetu kwamba leo ndo siku ambayo tunaenda kusikia urithi umepewana aje. Basi siku ya leo ndo siku ambayo utakayotoka kwenye hiyo nyumba. Basi lakini baada ya mwanasheria kukuja, basi akawafahamisha kwamba basi mwaka umeshakatika, basi itabidi sasa kila mtu sasa aweze kukua hapa na tuweze kusikia vile ambavyo pesa ziligawanya. Basi akasema kwamba Olivia, nakushukuru sana kwa wakati wako ambao ulitumia kunizingatia na kuweza kuangalia maisha yangu na kila kitu ambacho kilikuwa changu. Basi kwa sababu ya hiyo wewe ni mtu ambaye si wa familia, lakini ulijitolea ili uweze kuniangalia na kuangalia kila kitu changu. Basi pia mimi sina kitu cha kukupa, lakini kitu ambacho naweza sema ni kukushukuru kwa kila kitu. Basi na sina maisha ambayo ni marefu, na kila mtu ambaye atakayeona hii video basi ajue kama Olivia alikuwa amenisaidia. Basi na baada ya hapo akaanza kusema kwamba ni vile ambavyo nimegawanya mali yangu, na baada ya mimi kuenda kufanya DNA nikaenda nikajua kwamba pia Liam ni mtoto ambaye si wangu, lakini nikaendelea kumpenda na nikaendelea kumuonesha love ambayo nilikuwa namuonesha kabla ni bado najua kwamba ni mtoto wangu. Basi umalaya ambayo mamake alikuwa anaufanya, lakini mimi sikumwacha Liam, bado niliendelea kumulea kama mtoto wangu ambaye nilikuwa nampenda na sikukuwa na mubagua. Basi na akasema kwamba katika mali zake anataka mlinzi apewe kama milioni 5, na mdodo wetu ambaye anaenda kwa jina la Olivia basi apewe kama pia percent kama 20 kwenye hiyo mali. Basi na bidada wetu ambaye anaenda kwa jina la Ngozi, ingawaje roho yake ni mbaya, basi na ni mtu ambaye alikuwa anaenda katika chama la Adora, basi pia yeye asipewe kitu chochote kwa sababu alikuwa na roho ambayo si mbaya. Pia mamake pia kanyimwa, mamake ambaye anaenda kwa jina la Adora, mamake na jamaa wetu Liam pia kanyimwa kitu chochote kwa sababu pia yeye baba Liam alikuwa ameshajua tabia ambazo alikuwa anaendekeza si poa. Basi na akasema pesa ambazo ama percent tena 5 iende kwenye kituo cha watoto yatima, alafu hiyo pesa ambayo itakayobaki basi iweze kupewa jamaa wetu Liam, ndo mtu ambaye atakaye simamia kila kitu. Basi na mwanasheria akamaliza akaweka sahihi, basi na akaenda zake. Basi baadaye mdodo wetu akaanza kufikiria vile ambavyo alikuwa anamsaidia Chief Vincent. Basi akaanza kuona kwamba malipo ni hapa hapa, basi ukitenda mazuri basi na utalipwa mazuri. Basi mlinzi ndo mtu ambaye alikuwa aamini, kwa sababu kupewa milioni 5 na mtu ambaye amjuani, mtu ambaye anayemfanyia kazi, lakini wakati amefariki kwenye pesa zake akikuachia kama milioni 5 ni kitu ambacho hawezi amini hata wewe mwenyewe. Basi Ngozi ndo mtu ambaye hakuamulia kitu kwa sababu ya roho zake mbaya ambazo alikuwa anaendekeza. Basi baadaye Adora akakuja akaanza kupaki vitu zake kwa sababu hajaachiwa kitu chochote na bwana yake. Basi akakuja akaanza kupaki vitu zake. Ngozi pia akakuja na kumfahamisha kwamba basi itabidi ende naye kwa sababu hakuna mahali ambapo yeye anaweza enda, ukizingatia kwamba ameshavutwa kazi hapa, basi hakuna mahali ambapo yeye anaweza enda ama mahali ambapo anaweza enda kuweka mwili yake kwa sababu hapa ameshavutwa kazi. Basi baadaye Adora akaenda zake na kwenda kuanza maisha yake. Basi mlinzi ndo alikuwa anajaribu kumwambia Ngozi kwamba wewe hii ni maisha yako, kwa sababu wewe ndo mtu ambaye ulikuwa unajaribu kufanya vitu ambazo si salama. Basi baada ya miezi kadhaa kupita, Liam alikuwa ameshakuwa kwenye mahusiano na mdodo wetu Olivia. Basi ni watu ambao walikuwa wameshaanza kupendana kwa sababu wote sasa hivi hakuna pesa. Basi na baadaye bidada wetu Olivia ni mtu ambaye alikuwa na ubaya, basi na Adora akaenda kumchukua Adora ili waweze kusameana na kijana wake na waweze kuendeleza maisha, kwa sababu Kwamba Adora alikuwa amemdanganya kwamba Liam ni mtoto wa Vincent, lakini ingawaje hakukuwa mtoto wake. Basi baadaye Adora akakuja kuomba msamaha kwa kijana wake aweze kumsamehe. Basi kijana wake pia ni mtu ambaye alikuwa roho safi, basi akamsamehe na akamfahamisha kwamba wao wameshasamehe kila kitu, basi wanaweza endelea na maisha yao kama kawaida, kwa sababu Adora ingawaje alifanya makosa, lakini kila mwanadamu huwa anakosea. Basi na hii ndio itakuwa mwisho baada ya familia yao kuungana. Basi ndio itakuwa mwisho wa hii simulizi yetu. Basi tupatane next. Ciao. Homa.